Na mwakilishi wa kike kaunti ya Kericho Beatrice Kemei anashinikiza mabadiliko ya kanuni za hazina ya kitaifa ya kusaidia miradi ya makundi mbalimbali, yani NGAAF. Akizungumza kwenye bustani ya Moi huko Kericho alipozindua mradi mbalimbali katika ya hazina hiyo, Kemei anasema kwamba kanuni ya kuwataka watu kubuni kundi la watu 100 ili kupata fedha za NGAAF linafaa ama inafaa kubadilishwa na idadi hiyo kupunguzwa hadi angalau 50.
Aprons, ndio tufanye nini? Ndio mfanye kazi.
Eut kokamwa Kipsigis.
Keityini chon mi chon bire koiywek.
Appreciate the leadership, the government through the leadership of the
Today we are launching 5.7 million, ingine imeenda. Bursary pia tunapeana, we have 3.8 million. Tulikuwa tumelaunch 3.8 million for the first and the second quarter, na hiyo tulipatia groups. We have students tumesponsor full scholarship, na hiyo tumefurahia. Wengine partial scholarship, na wengine kama hawa mama wanarudi shule tumewapatia pesa.
Mama yao anapata kidogo na anawakilisha sub counties ngapi? 6. Kama mimi ninapata kidogo, ninawakilisha area kubwa, si kama MPs and all other positions. So tunaomba serikali hapo mbeleni waangalie position of the women rep.
When we measure the county MPs or the women reps on the same scale with the single constituency MPs, that is where we lose it.
Wawekezaji katika sekta ya ujenzi na uuzaji wa nyumba wameibua hofu dhidi ya wanamita.